Ndagusabye Yesu Kristo, natwe ishengero wugurure imitima yacu, wugurure amatwi yacu Data wo mw'ijuru, kugira ngo amajambo tugiye kumva yaze yatwubake Data wo mw'ijuru uzobukoze. Ntuhabwe icubahiro n'amashimwe Yesu Kristo. Ndagusaba udukingira umwansi n'ibyiwe vyose Data wo mw'ijuru, wa mudayimoni wo kudusamaza. Ndagusabye Yesu Kristo, uduhe Mwami Imana mw'ijuru kwakira amajambo yose Yesu Kristo tugiye kumva. Umwe wese Data wo mw'ijuru aze yakire Yesu Kristo ikimwubaka no kumufasha mu rugendo turimo rwo kuja mw'ijuru uzobukoze. Ntuhabwe icubahiro n'amashimwe, ndizera ko ugiye kubana natwe muri vyose. Ni mu izina ry'Umwami Yesu Kristo tubisaba twizera. Amen.
Tutapiga makofi tukimkaribisha mhubiri wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Napenda na mimi niimbe kanyimbo juu tunataka tusikie Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen.
I would love to sing one song.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Eliya halinganishwi na yeye. Na Musa halinganishwi na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Baba. Anaweza. Yesu. Hakuna. Anaponya. Bwana Yesu anaponya. Hakuna. Enoke hafananishwi na yeye. Hakuna wa kulinganishwa na Baba. Atawala. Yesu, Yesu atawala. Hakuna. Anaponya. Baba Yesu anaponya. Hakuna. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbele ya yote ndaweza penda na mimi nishukuru Mungu.
At first, I want to thank God.
Juu ungeniuliza miaka 2 hata mwaka mmoja inapita kwa ndaza jiona, singesema hapa.
If you asked me 2 years ago, I wouldn't have stood here.
Singesema kama ndaza jiona niko hapa kwa madhabahu.
I wouldn't have said that I would see myself standing here.
So sifa zimrudishie Bwana.
So let's praise the Lord God.
Naenda shukuru tena Mungu kwa wazazi wangu,
And I also thank God again for my parents,
sana sana mamangu.
mostly my mom.
Mungu alinibariki na rafiki,
God blessed me with a friend, advisor, and a parent.
mshauri na mzazi. Amen. Sifa zikurudilie.
Praise be to God.
Tuingie katika neno letu.
Let's go into our word today.
Tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
We will read in 1 Kings
21
21,
mstari wa kwanza hadi 4.
1 to 4.
Naweza omba Mama Charlene atusomee.
I'll
Napenda gisi mama anasoma Kiswahili.
ask our mom to read for us in Swahili.
Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
Ahabu akasema Naboti akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. 3. Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali, nikupe wewe urithi wa baba zangu. 4. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboti Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Amen.
Amen. Amen. Neno letu la leo ni shika sana ulicho nacho.
Our word today,
Amen. Tushike sana tulicho nacho.
grasp what you have.
Amen.
Grasp what you have.
Hii historia ya Naboti na Ahabu
This story is for Naboth and Ahab.
ni mfalme na mtu wa kawaida.
It's a king and a normal person.
Amen. Huyu Ahabu alikuwa mfalme kabisa,
Ahab was a king,
lakini Naboti alikuwa mtu mulimaji.
but Naboth was a farmer.
Kisha jiwaze mwele mawakati uko kunyumba, unaona
I just want you to think as your home and a king comes.
mfalme anakuya. Mfalme anakuya kwako, wewe nani?
A king coming to your house
Ni vitu vya kutisha. Amen.
is something that will scare you.
Kisha nakuya nakwambia nipatie kilicho chako.
And he tells you, give me what you have.
Nipatie kilicho chako. Amen.
Give me what you have.
Alimwambia nipe shamba lako nami nitakupa lililo zaidi, au nikupe fedha sawasawa na thamani yake.
He told him, give me your garden and I'll give you something worthy than this, or I'll give you money that's worth the garden.
Mie niko na vyangu vya balinipatiaka.
For me, I have what they gave me.
Kisha wewe unakuya ase nikupatie, unaniambia seme utanipatia hivi vinashindia hivi niko navyo.
And you just come to me and say, give me that, I'll give you something worth than that.
Njogisi adui anaishi hii masiku. Amen.
That's how the enemy is these days.
Anakuyaka, anakuonesha vitu vya mzuri kwa macho yako,
He comes, he shows you stuff that are very nice in front of your eyes.
na nakwambia ndakubadilisha na kile kioko nacho.
And he tells you, I'll give you more of this.
Na kama Mkristo uko na nini?
And as a Christian, what do you have?
Uko na nini ile iliyo thamani kwako?
What do you have that's very worthy?
Lakini napenda Naboti sana.
But I love Naboth.
Alisema Bwana apishe mbali. Amen.
He said,
Alimwambia Mungu apishie mbali.
God
God forbid.
God forbid
Mie nikupe vyangu.
for me to give you mine.
Jiwaze president anakuya kwako kisha unamwambia vile.
Just imagine yourself, a president comes and you tell them that you will die.
Si utakufa. Amen. Utakufa.
You will die.
Lakini yeye alishimama akasema Bwana apishe mbali nikupe urithi wa baba zangu.
But he said, God forbid me to give you my inheritance.
Na hapo alifanya nini? Alisirika.
And the king was mad.
Alisirika.
He was very mad.
Adui anafanya kanisa tunamwima vyetu.
What does the enemy do when we don't give him what he wants?
Kwanza adui anafanya nini? Yeye kazi yake ni kuua,
The enemy just kills.
kuiba na kuharibisha.
Just steals and to destroy.
Amen. Adui akikuya hana wema.
When an enemy comes, they don't have peace.
Sasa ukimuma vyako anasirika, atatafuta ingine njia.
If you refuse to give him yours, he will get mad and look for another way to get it.
Amen. Napenda historia sana sana.
I love this story so much.
Huyu papa ni papa msuja.
This person is a very strong person.
Hakuogopa.
He was not scared.
Hakutishwa na kitu.
He was not scared of anyone.
Hakuona udogo yake.
He didn't see that he's not a king, he's just a commoner.
Hakuona ukubwa wa mfalme.
He didn't see that the person is a king.
Alisimama kwenye zamu lake
He stood by himself
na akajua thamani ya ile yenye iko nayo.
and knew the worth of what he had.
Akasema sitakupatia.
And he said, I won't give it to you.
Aliambia mfalme sitakupa.
He told the king, I won't give you.
Sasa Naboti tunaona vitu vitatu.
On Naboth, we see three things.
Tunaona anajua thamani ya wokovu kama Wakristo.
We saw that he knows the worth.
Sie sasa njo Naboti. Sie Wakristo njo Naboti.
As Christians, we are Naboth.
Kile tulicho nacho ni nini?
What do we have?
Ni wokovu.
Is Christianity.
Amen. Tujue thamani ya wokovu wetu
Let's know the worth of our Christianity.
na tujue thamani ya karama zetu.
And let's know the worth of our gift.
Kwanza tujue hiyo wokovu ilitoka wapi.
Let's know where did Christianity come from.
Hii wokovu nani mwenye alilipa?
Who paid for our salvation?
Mfalme alikufa msalabani juu tupate wokovu.
The King died so we can be saved.
Amen. Sasa tukijua ile tutajua jinsi ya kuichunga
So if we know that it's worth, we will know how to keep it.
na tutajua thamani yake.
And we will know the worth of it.
Na kwanza mbele ya kujua ile yote unapasha jitambua.
And before knowing all of that, you have to know yourself first.
Mkristo ujue uko nani?
Know who you are.
Ujue unapasha fanya nini?
Know what do I have to do.
Nashangalaka, munisamee, lakini najua hakuna Mungu akomba mtu akona kwa mkanisa na ikala kisha natoka.
I get surprised. Forgive me. God did not create anyone to come and sit in church and then leave.
Amen. Munisamee. Kila mtu iko na kazi mkanisa.
I'm sorry. Everyone has a job in church.
Na kila mtu atapewa taji kwa ile yenye alifanya.
And everyone will be awarded according to what they do.
Napenda sana Mama Cecily.
I love our mom there.
Iko naandikisha sana kwa ile kuleta mapendo.
He brings the pendos every day.
Karama itaweza kuwa kitu chochote.
A gift can be anything.
Kukia mapema kukanisa, haiko kila mtu ndio ataweza vile.
Coming early at church. Not everyone can come early at church.
Kupiga makofi, haiko kila mtu.
To clap, not everyone can clap.
Kuleta mapendo, bangapi tunaleta hazo?
To bring our pendos, how many people bring it?
Ni mtu mmoja.
It's only one person.
Kila kitu kiko na karama.
Everything is a gift.
Tujitambue katuko banani.
Just know who you are first.
Utambue ile iko ndani yako.
Know what's inside you.
Ujue napasha fanya hivi mkanisa.
Know what you have to do in church.
Kama ni kupanga mabiti, uko na pia mapema unapanga mabiti.
If it's organizing the church, come early so you can organize it.
Unakumbusha Bwana, nilikuwa napanga mabiti mkanisa.
And you will remind God, I used to organize the church, like Ezekiel.
Sa mfalme Ezekia angekuwa afae kitu, angekufaka mbele ya miaka 15.
If he was not doing anything, he would have died before 15 years.
Lakini alikumbusha Mungu, kumbuka Baba, nilifanya hivi.
But he reminded God, remember God, I did this.
Tutakumbusha Mungu nini?
What will you remind God?
Utakumbusha Mungu nini?
What will you remind God?
Nilikuwa nakia mkanisa na kala natoka.
I used to come and sit and then leave.
Utasema nini?
What will you say?
Huruma kwetu.
God forgive us.
Tujitambue.
Let's know ourselves.
Tukijitambua, tutajua thamani ya ile iko ndani yetu.
If we know ourselves, we will know the worth of what is inside us.
Tutajua thamani ya wokovu wetu.
We will know the worth of our salvation.
Hiyo wokovu ililipiwa na damu.
Salvation was paid by blood.
Mfalme njoo alikufa juu mimi na wewe tuokolewe, juu tufike mbele za Mungu.
Our King died so that we can be saved, so that we can be in front of God.
Tunapasha jua ile.
We have to know this.
Tusiache mwizi wala adui akuye kubeba yetu.
Let's not let the enemy steal what we have.
Hata kuonesha mambo ya macho, anakuambia usifanye hivi, ona wale bako wanapendezea pale.
Even if he shows you the worldly thing and say, don't do this, look at these people are rich.
Wende na wewe pale ujifurahishe, pale shakuiba deja.
You would have done the same thing. Go and be happy. He's already stealing.
Kwanza shakuiba zamu na anazimisha ile iko ndani yako.
He's stealing your gift and just destroys everything inside you.
Amen. Tukue kwenye zamu letu.
Let's be in spirit.
Sagisi mama alisema last week.
And the way our mom said last week,
Unajua mama ileta ile mahubiri.
when our mom brought that teaching, I was very scared.
Nisikia boga. Nasema basi mahubiri yangu wanaibeba.
And I said, my preaching, they have taken it.
Tena nitarisha mahubiri mwezi wa 11. Nitarisha mahubiri mwezi wa 11.
I was saying I'm going to share this.
Nitarisha mahubiri mwezi wa 11.
Oh, I'll prepare preaching on the 11th.
Le 10.
On the 11th.
Le 10.
10? 10.
Na mimi nakumbuka nilota ndoto hiyo usiku nilikuwa mkazi,
And I remember I was dreaming when I was at work.
nikasema siwache nihubiri.
And I said, leave me, let me pray.
Ilikuwa le 10.
It was the 10th.
Niko natumika.
I was working.
Kisha nilienda lala.
And when I slept, I dreamt.
Nikalota. Kalota nilikuwa naikala nje.
I dreamt sitting outside.
Niko na tala ya muti mbele yangu.
And I had a light.
Lakini nazungulikiwa na giza.
But I was surrounded by darkness.
Kisha mtoto utatu bukakuya, nikazubara,
Then, 3 children, they came to me. And I was distracted.
bukaiba tala yangu.
And they took my light.
Bukabeba ile tala yote ile muti la tala nilikuwa nalo.
They took the whole light I had.
Nikasema Mungu nini?
And I said, God, what's this?
Bananiiba.
They have stolen me.
Nikasikia boga.
I was very scared.
Najua nikafika naambia Chizo siache nihubiri.
And that's when I told Jesus, let me pray.
Njoo nikapokea neno, shika sana ulicho nacho.
And I got this word, grasp what you have.
Amen. Ita yetu inawindiwa usiku na mchana.
Our life is being looked for so it can be destroyed.
Amen. Kitu kiolipewa na mfalme anayeongoza mataifa, ate kweli juu iko na ya samani.
The thing that you were given by a king who rules all the nations, even if it's a stone, he has one.
Juu mwenye alikupatia hayo anaongoza yote.
Because who gave it to you, he leads everything.
Amen.
Na cha pili kietunana ku Naboti, tusiogope.
And the second thing we see on Naboth, don't be scared.
Ni mtu mwenye anaboga.
It's a person who has scared.
Naboti iko mtu mwenye anaboga.
Naboth is a person who was not scared.
Jua angekuwa na boga, angesema sawa sawa mfalme, wewe ile unibadilishie.
Because if he was scared, he would have said, the king, just take, just take, just give me that you told me.
Hakuna shida.
It's fine.
Lakini alisema hii ni yangu, sitakupa.
But he said, this is mine, I won't give it to you.
Hata ukuwe nani sitakupa.
Even if you are who, I won't give it to you.
Amen. Tusiogope wa Kristo.
Let's not be scared, Christians.
Tusiogope.
Don't be scared.
Mungu anatuambia woga ndio adui yetu.
God tells us, fear is our enemy.
Sasa tukiogopa tutashinda.
If we get scared, how will we win?
Tusiogope kupigana na adui.
Let's not be scared to fight the enemy.
Hata wakuye ni basa, uko na taifa iko nyuma yako na kupigania.
Even if they come 100, there's a nation behind you fighting for you.
Wamalaika wanakupigania usiku na mchana.
Angels fighting for you day and night.
Amen. Tusiogope.
Let's not be scared.
Tuko na Mungu mzima.
We have our God.
Ujiaminie yule mweko ndani yako.
Just believe in who is inside you.
Neno natuambia mwenye iko ndani yetu anashinda walio against us.
The word tells us the one inside us is above everyone.
Amen. Tusiogope.
Let's not be scared.
Hata adui akuye ni wakabambi, hata na pia na mabichwa 10.
Even if the enemy comes and very big, even if they come with 10 heads,
Ukumbuke kwa mtoto wa mfalme na unaweza yote.
just remember that you are a child of a king and you can do everything.
Tulipewa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge.
We have given power to step on a snake, and nothing will be above us.
Amen. Hakuna atakayetushinda. Amen. Tukiamini kwamba tutashinda na tutashinda.
If we believe that we'll have victory, we will truly have victory.
Amen. Tusiwe na woga.
Let's not be scared.
Wakristo wa masiku tunakuwa na woga.
Christians these days are very scared.
Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy.
31:8.
Let's read Deuteronomy 31. 31 verse 8. Deuteronomy 31 verse 8.
Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Amen.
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 Neno linatuambia tusiogope.
The word tells us, let's not be scared.
Hii Biblia hii ni kitabu kinachoishi.
The Bible is a living book.
Ukisoma utakutana vile wewe pita ndani sai.
If you read it, you will see that everything you're going through right now, even if it's written back in the days,
Hata kama kiliandikiwa zamani, kingali kinatumika mpaka sai.
it's still working till now.
Ukitaka kukumbushwa kama uko nani,
If you want to be reminded who you are, just read the Bible.
usome Biblia. Ukitaka Mungu akutoshe huzuni, usome Biblia.
If you want God to take away sorrow, just read Bible.
Na mwi kitabu Mungu atuambia tusiogope.
And in this Bible, that God tells us don't have fear.
Amen.
Don't be scared.
Tusiogope. Tuko na masilaha.
We have weapons.
Tunaweza kupigana.
We can fight.
Pigania ile iko ndani yako.
Fight for what you have.
Isikilie wivu.
Be jealous of it.
Uikamate sana.
Grasp it.
Si tu ima wakati tunafika ndani.
Especially in these days that we're in.
Haikuwa wakati ya kukamata karama yako hivi.
It's not just holding your gift loosely.
Haikuwa wakati ya kutupatupa wokovu wako.
It's not a time to throw away your salvation.
Ni wakati ya kushimama na kuomba.
It's a time to stand and pray.
Tunatafika kwetuko tunaenda.
We are almost where we're going.
Safari inaanza isha.
The journey is starting to end.
Ni saa ya kukaa na kuomba na kufunga.
It's a time to sit and pray and to fast.
Amen. Haiko saa ya kuzubara.
It's not a time to get distracted.
Haiko saa ya kukamata wokovu wako saa shakoshi.
It's not a time to take your salvation as a bag.
Ni saa ya kufichika.
It's a time to hide.
Unakamatia vyako.
It's a time to grasp yours.
Juu Baba atatuuliza, munipe ripoti.
Because our Father will ask us, give me a report.
Amen. Tutamuonesha nini?
What will we show him?
Kama uliangushaka hiyo utasema nini?
If you threw it away, what will you say?
Kama ulienda fanya mafete pale ya kuomba utasema nini?
If you went to parties instead of praying, what will you say?
Pale ya kukamatia zamu wokovu wako
Instead of being strong with your gift,
wala karama yako, tunaenda jifurahisha.
we just go to be happy.
Tutasema nini?
What will we say?
Kila sekunde ina count.
Every second counts.
Mwizi anachunga aone tu katundu.
A thief just waits to see only a little hole.
Akiona tu fasi ya kupita basi.
If he only sees where to pass, it's finished.
Si tu shetani.
Especially Satan.
Akipata tu kafasi vyako vinaisha.
When he gets just a little place, everything is done for you.
Na mesa mwa vinanikwaka hapo.
And sometimes it happens to me.
Nasema sitasoma Biblia kesho, nitasoma kesho.
I say I won't read today, I'll read tomorrow.
Kisha panapita wiki mbili
And it will pass like 2 weeks without me reading the Bible.
na sisomi. Zamu nishaibiwa zamani.
I have already been stolen.
Hata in minute kumkristo ni ya mingi.
Even 1 minute to a Christian is a lot.
Tuwe maso, tubakie macho. Amen.
Let's be careful.
Mwizi halali.
The thief does not sleep.
Hadui alali juu ya maisha yetu, juu ya ile taa yenye aliweka ndani yetu.
The enemy does not sleep because of your life. Because of the life we have in us.
Papa alituambia ile dimanche inapita, anatuambia balozi wanaona ile étoile iko kuweye,
Our dad told us last Sunday that witches only see the star in you.
na adui naye ashaiona, anakuvunjaka na uyakomala.
And the enemy also sees it. They destroy you before you even get old because they know you're still weak.
Juu anajua ungali mdhaifu. Lakini tunaangalia katika Yeremia kama Mkristo akwaki mtoto.
But we see in Jeremiah that a Christian is not young.
Amen. Tuko wa Kristo, tuko wa shujaa,
Even if we are Christian and we are strong, we are an army.
tuko wa soda. Na mtoto unaweza omba na Mungu atakusikia.
And a child, you can also pray and God will hear you.
Upiganie ile iko ndani yako na ingeli ya kidogo, uiombe kila siku na mchana juu upate ripoti ya kuonesha Baba.
Fight for what you have. And when it's still young, pray for it day and night so that you can have a report to show your God.
Amen. Sasa jiwaze, siku zako zinaisha na yamaliza kazi yako,
Just think about your days. Your days are almost finished and you haven't done your job.
tutafanya nini?
What will you do?
Hakuna kurudia nyuma.
No going back.
Siku ya hukumu sote tutasimama pale, hatutaangalia nyuma aseme nilisahau, ase Baba unisamee, ningepasha hivi, lakini
The day of judgment, we will all be in front of our King. We won't look behind and say, I forgot. God forgive me, I would have done this, but
Baba anatuambia atatushughulikia.
our Father said he would take care of us.
Ndege anazikulishaka, anavalisha maua.
He feeds the bird. He clothes the flowers.
Sasa sio wenye aliumba kwa mfano wake, tutakosa nini?
And now us that were created in his what will we lack?
Tutakosa nini kwa baba yetu?
What will we lack in front of our Father?
Tumwache tushughulikie na tumfanyie kazi. Amen.
Leave him to take care of us.
Kia tatu ke tunaona kwa Naboti,
The third thing we see on the book,
tusiogope kufa kwa ajili ya Yesu.
don't be scared to die because of Jesus.
Ukiendelea kusoma chini kwa hiyo Wafalme wa Kwanza, Naboti walimuuaka.
If you continue to read down in 1 Kings, Naboth was killed.
Angepashwa tu sema basi msiniue baba kamata,
He could have said, don't kill me, just take it.
lakini alikufa.
But he died.
Bangapi wetu musie wote, bangapi tutaweza kufia Yesu?
How many people in here who can die because of Jesus?
Bangapi tutaweza poteza wakati yetu juu ya vitu vya Bwana?
Who can waste time because of prayers?
Mwa masiku tunaishi masiku za mzuri.
In these days, they are good. These days are good.
Hawezi kupiga majiwe asema na kuua. Hawezi kuua na kukupiga majiwe.
They cannot stone you to death.
Hawezi kuuia tu wala si tuko naomba.
They cannot kill you because you're praying.
Tuko libre.
We are very free.
So kama utumikie Mungu, maana yake hautaki.
If you don't work for God, it's because you don't want.
Juu tuko na njia zote.
Because we have a lot of ways.
Mu matelefoni, makanisa zinatuzunguruka fasi yote.
We have phone. Churches are surrounding us.
Amen. Kama hautaki tumikia Mungu, kama hauna wakati ya Mungu,
If you don't have time for God, it's just because there's no excuse.
maana yake ni wewe. Hakuna masababu. Wangapi ndani yetu tutaweza sema tukufie Mungu?
How many people can say, I'm going to die because of Jesus?
Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Amen.
Living is for Christ and death is for
Tusiogope kitu.
profit.
Na kifo tusikiogope.
Let's not be scared of death.
Kwa kuwa mfalme wetu alishinda kifo. Amen.
Because our King
Baba alishinda na sisi tuko washindaji.
got victory from death.
Amen. Tusiogope.
Let's not be scared.
Tutumikie Mungu saa tutakufa kesho.
Let's work for God as if we're dying tomorrow.
Tukisema se parapanda ilie kesho, banakuambia uko na siku moja, utaweza fanya nini?
If they say the trumpet will sound tomorrow and they tell you you have one day,
Unazunguruka dunia yote kutangaza Injili.
what will you do? Are you going to go around the world to preach?
Tuishi leo saa Yesu atakuja kesho.
Let's live as if Jesus is coming tomorrow.
Benye utafanya leo saa Yesu unajua kesho Yesu atakuja, njoo uanze fanya saa.
Do everything as if you know God is coming tomorrow.
Juu hatujui siku wala saa.
Because we don't know a day.
Alisema atakuja kama mwizi.
He said he will come as a thief.
Which reminds me,
Na inanikumbusha.
tuko na bamwizi wawili.
We have two thieves.
Umoja atakuja kukamata vyake
One will come to get his,
na mwingine kwa kuya kunyang'anya.
and another one is just coming to steal.
Shetani kwa kuya kuiba.
Satan is coming to steal
Juu najua mwingine mwizi atakuya kila saa yoyote.
because he knows that another thief will come anytime.
Yeye atakuya kubeba bibi harusi.
And he will just come to get the bride.
Lakini shetani kwa nakuya kunyang'anya yako.
But Satan is just coming to steal.
Sasa ukale kumulango, ujue kuna bamwizi wawili wako wachungana nao.
Now I want you to sit on the door and know you are waiting for two thieves.
Amen. Mwanakuya kubeba vyake na mwanakuya kunyang'anya vyako.
The one who is going to take his and the one who is coming to steal.
Tukue macho wa Kristo.
Let's be very careful.
Tukue macho.
Let's be very careful.
Tusilale.
Let's not sleep.
Amen.
Haiko wakati ya kusinzia, haiko wakati ya masababu,
It's not time to sleep. It's not time to give excuses.
haiko wakati ya kusema aseme ndafanya vya Mungu saa ingine.
It's not a time to say, I'll do anything for God next time.
Hii ni saa ya kukimbia na Mungu.
It's the time to run with God.
Vitu vinakuwa nguvu.
Things are becoming very hard.
Tuliona balitia statue mwa mu New York,
We saw a post in New York, a statue in New York,
statue aseme kanju na represent peace,
and they said it represents peace.
na Biblia inatuambia aseme walisema, aseme batasema wanatia statue ya amani,
And the Bible says, they will say we are putting a statue for peace.
kumbe njo vengine biko vinakuya. I don't remember exactly what it says mu Biblia, but something like that.
But it's other thing is coming into it. Kuko neno mu Biblia inasema hivi.
Amen. Siku zinaenda, dalili zinaanza onekana,
The time is going. The signs are already seen.
vitu ya mingi vishaonekana.
A lot of the things have been seen.
Bwana wetu yuko tayari kuja,
Our King is almost coming.
anatafika hapa.
And he's almost here.
Eske Yesu akikia leo na utaenda
If Jesus comes today, will you go?
kweli? Utasema kabisa na mimi ndaenda na Yesu.
Can you say today that if Jesus comes, I'll also go with him?
Tutamuonesha nini?
What will you show him?
Tutamwambia nini?
What will you say to him?
Hukumu hakutakuwa huruma.
Judgment, there will be no mercy.
Biblia inatuambia kutakuwa kusaga meno.
The Bible says there will be sorrow.
Mimi sijui sasa tunasoma Biblia kama tunakamata vya black.
I don't know if you read the Bible, you just think it's a joke.
Kusaga meno, mtu analia mpaka meno inasagika, unalia.
It's a lot of sorrow.
Itakuwa siku ya huruma.
It'll be a day of mercy, especially for the Christians.
Sana sana kusie wa Kristo. Sisi tunakuwa tukakemea shetani.
As they are always praying, we always rebuke demons.
Tunakuwa tukakemea ile mapepo. Itatukanyaga siku moja.
It will step on us one day.
Pako mama mwenye nilisikia anasema, asi alikuwa sema ushuhuda.
There's one mom I heard say, it was a testimony,
Asema pepo tunakuwa tukakemea.
that the demons we rebuke,
Mwenye aendi mbingu, mwenye ataenda mbinguni, na yeye hizo mapepo zitamupigaka.
the one who does not go to heaven, those demons will beat that person one day.
Sasa ufai yako yote usiende kule chini.
So do everything so that you don't go to hell.
Amen.
Amen.
Na pako ingine story moja hivi nakumbuka
There's another story I remembered.
ya mwa papa hivi.
It was a dad.
Alikuwa mubosi sana.
He was very rich.
Alikuwa boss.
He was very rich.
Kisha ikapashwa aende mwingine nchi.
And it came that he had to go to another country.
Lakini hakukuwa anajua kama anapashwa aende.
But he didn't know that he has to go.
Balimpatia siku 3 juu aende kule.
They gave him 3 days so that he can go.
Bakamwambia sibebe kitu cha kuonekana.
And they said, don't take anything.
Aende tu yeye na watoto yake na bibi yake.
Just you and your children and wife.
Akasema, vitu yangu ndaviacha hivi.
And he said, where will I leave my stuff?
Nilivitokea jasho.
I suffered for them.
Niko na manyumba na magari.
I have houses and cars.
Ndafai.
What will I do?
Siku ya kwanza ikapita.
The first day passed.
Siku ya pili akasema sawa, acha niviuzishe.
The second day, he said, let me sell them.
Akaviuzisha.
He sold everything.
Akakuwa na kila sehemu enda na franga.
And he said, I'll go with money.
Akasababu kama alimwambia siende na shakoshi yoyote.
And he forgot that they told him, don't go with anything.
Yeye na watoto na bibi.
It's only him, the wife, and the kids.
Kisha bibi yake akamwambia,
And the wife said,
su uende uuze lijiwe la samani
just go and buy a stone that's very well, just a little one, in all that money.
ya kidogo mwa hizo franga zote. Akafurahi, akaenda uzae.
And he was very happy. He went and bought the stone.
Akauza kwa kalijiwe, akaweka ka kidogo, lakini ya samani sana, njoo akiuzisha hayo atapata zile franga zote.
He bought the stone and kept it. Just a little one, but it was very well. And he said, when I reach there, I will sell it and get the money.
Akaenda, bakaenda nafasi ya kuwasopa, bakaona hana kitu.
He went. They went to a store. They went to search him, and he didn't have anything.
Bakaingia mubato, bakaanza safari.
They went to the boat and started the journey.
Akabana lijiwe yake isianguke, basione.
He grabbed his stone so that it cannot fall, so that they don't see it.
Anaangalia kule nje,
He was looking outside.
anasema hatuyafika.
He said, we're not there.
Anabana, anakuwa nakasikiliza kila saka kangali pale,
He grasps it. He feels it every time to see if it's still there.
kalijiwe kake kasamani Kenya litokea jasho,
It was very well. That something he suffered for.
anaangalia hatuyafika.
He said, we're not there yet.
Safari kaendelea, safari kaendelea.
The journey continued. The journey continued.
Sasa walianza ona kule njo pale manyumba,
When they started seeing the houses,
Akasema njoo pale tunataka fika.
He said, we are almost there.
Kisha akageukia watu walikuwa nao.
He turned around to see the people he was with.
Akamwambia mnajua sasa
And he said,
mie niliuzisha vitu yangu yote.
I sold everything.
Akatosha ile jiwe alikuwa naweka, akawaonesha.
And he removed the stone he had and showed it to them.
Asema unaona mie niko na akili.
And said, you see, I have knowledge.
Ona natafika ndafika na kuwa boss.
When I go, I'm going to reach and be very rich.
Akaanza katupatupa hivi.
He started playing with it.
Asiku niko nalijua samani.
He said, I have a stone that's very wide.
Na wanaona wanatafika.
I see we are almost there.
Sasa iko faa hivi.
When he's throwing it up, the stone fall into water.
Lijua kaanguka mumai. Amen.
Amen.
Huruma.
Huruma.
Vyake vyote vilishia mule. Na anatamaliza safari.
Everything was destroyed. When he's almost finished, then when he reaches there, he'll start from the beginning.
Pale kifika kula tanzia mwanzo. Lakini sasa Wakristo inatufunza nini?
But what do we learn from this?
Haiko saa kuonesha onesha ile iko nayo.
It's not time to show what you have.
Haujui mwizi wala adui atatokea wapi.
You don't know where the enemy is going to come from.
Ni saa kufichika.
It's a time to hide.
Usioneshe hata.
Don't even show it to anyone.
Wewe uendelee tu na safari mpaka sasa utafika kubudongo, ndio nasema njoo hii.
Just go on with your journey till the day you reach land and say it's here, so that it doesn't fall in water.
Isikie kuangukia mumai. Tena ilikuwa osea.
It was an ocean.
Hakuna saa atoke aingia.
There's no way to go in and get it.
Vyake vilishia pale.
Everything was destroyed.
Alifika na kuwa tena maskini.
He went and started from the beginning.
Tusibebe wokovu wetu sasa koshi.
Let's not take our salvation as a bag.
Ni kitu cha maana.
It's something worth.
Ni kitu kenye kilimwangiwa kwa damu.
It's something that was bought by blood.
Amen. Na mwana wa mfalme,
And a child of a king with the Son of God.
mwana wa Mungu alikufa juu tuokolewe.
He died so we can be saved.
Tukamate ile sana.
Let's grasp it very carefully.
Amen. Mubarikiwe.
Tutachapia tena makofi mhubiri wetu. Amena. Si kila mtu alijisikilia.
Everyone had for themselves.
Kila mtu alijichukulia chake.
Everybody got something for themselves.
Ase mwenye masikio
They say whoever has ears should hear.
asikie, na masikio ya mbuzi
And the ears of a goat,
inasikilia msefuria.
they listen while they're in the saucepan.
Bwana wabariki.